Karafuu zilizoiva vizuri na huenda ndo zikakupa grade 1 kuliko za chini zimechanganyika changa na pevu, mbivu na mbichi, lakini za juu zimeiva zote kiwivu kimoja na mashada yake makubwa matano, ushajaza mkono, nusu saa umejaza pakacha, unashusha. Lakini saa yoyote unaweza ukaanguka kwa sababu vitawi vyake vyembamba. Kwa hiyo una athari sana ili upate hayo manufaa yaliyoko huko mwisho wa karafuu. Kwa hiyo na hii Ramadhani ndio iko hivyo, awaluha fi rahma, mwanzo wake kuna rehema. Watakaojali kwamba sasa hivi tutaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakajiandaa. Wenzetu ambao walikuwa wanajipanga na miezi miwili, wanajipanga miezi mitatu, miezi sita, tunaambiwa sisi hatuna maandalizi yoyote, kwa sababu leo mwezi 29 sisi tunakwenda vunja jungu, na jungu hili kila mtu ana uvunjaji wake. Kuna watu walivunja baa kucha kwa pombe, kuna watu walivunja gesti au geto kucha na mwanamke wa watu au mke wa watu, lakini kuna walivunja kwa uvunjaji mwingine. Wengine huwa tunalivunja kwa kupika pilau kwa kuku. Sasa tuko kwenye mwisho sasa hivi, mwisho hapa ndio saa yote ima tukajaza pakacha au kiroba tukashuka mara moja, tukaenda tukafanya pesa zetu kwa tajiri, tukachambua, tukapima, tukapewa pesa zetu, au tukaanguka chini. Na uangukaji unategemea umeangukia kisiki au maana ile mikarafuu kule Pemba tuna lugha kusema kutemewa, ile kufyekewa, na mle chini sasa hivi kuna miti mikubwa mikubwa. Kwa hiyo mwangukaji sasa inategemea, anaweza akatoka juu akaangukia tawi la ule ule mkarafuu la chini akaumia nyonga, anaweza akaangukia kisiki kikamchoma ubavu au tako au. Ni mwangukaji mbaya, kifupi moja kwa moja kwamba ni mwangukaji mbaya. Sisi alhamdulillah tumejitahidi kutoka huko tusije tukaanguka vibaya, tunashuka kwa kamba taratibu, na tunashuka kwa kamba kwa nini? Maana ile kamba kule juu hatukuifungua, tumeitumia kushukia, kesho tunapanda tena. Shida ya kitanzi hichi tulichojitia sisi, tunaweza tukaanguka pabaya zaidi. Humu ndani tulimo, tuko kambini, tuko kambini. Kama kule kuna chumba karafuu, tunaweza kwenda kukaa kambi mkoani kwenye mabanda yale ya makuti, wanachokipata wanakusanya, zikimalizika zile karafuu wanapigwa mahesabu wale, umepata shilingi ngapi kutoka siku ulioanza na cha kwako itakuwa kiasi kadhaa. Lakini pale kuna mambo mawili makubwa watu wale, kuna wanaojifanya raha ujipe mwenyewe, wakanunua mapande ya changu, wakanunua masehewa, wakanunua nini. Kambini mtu anapiga masehewa, kambini anakula changu, kambini anakula nyama. Lakini kuna watu wanaona hapa ni kambini, mahitaji niliokuja kuyatafuta huko yanahitajika yatafutike wapi? Nikirudi kule anapiga ugali kwa nguru, wali kwa nguru, yuko kambini. Sisi hawa wamepiga changu, wakapiga sehewa, wakapiga wakapiga, mwisho wa siku wanaondoka kambini na mkoba wao tu. Wakipigwa hesabu wanaambiwa hamna chako, chako kushakila. Lakini wale budget waka make time, wanasema hawa ndio wamekula ugali kwa nguru. Mwisho wa siku wana jamaa anahesabu mpaka mate ya kuwazima, yale mate ya azime ya sababu ya pesa, hapo anamkabidhi jamaa kitita, anaondoka.
Ya kusema humu ndani, tusiseme tu alimradi tuwe tumesema. Tulinde ndimi, alisanuka asaduka, ulimi wako ni simba wako. In taraktahu yakuluka, ukimwacha anakutafuna. Kukutafuna kwenyewe kwamba ni kukupandisha wewe madhambi, na mema yanaliwa zaidi kuliko nini? Kuliko mabaya. Maana hayo mema ndio yanayoliwa, mabaya haliwi, ndio unayatengeneza. Kwa hiyo nilichozungumza hapa, nilichotaka kusema au nilichokusudia kusema baada ya kwamba niseme alau dakika 10, nitaka tujihifadhi sana, tutumie muda, tusihesabu siku, tuangalie tunachokifanya hapa ndani, tusihesabu siku, tujihesabu matendo yetu hapa ndani, tuhesabu maneno yetu hapa ndani. Yaani kila mmoja awe mlinzi kwa mwenziwe. Akiona anateleza kule, hata mnaweza kukaa wawili mkapiga stori zenu za ndani mpaka baadaye mkatoka nje. Mkasema mkiona mwenzio anatoka nje basi haya sio haya, turudi katika mstari. Tuko pamoja? Tuna furushi moja kubwa sana hapa, iwapo tutajilinda. Tumeambiwa hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa kuna mambo mawili manne. Kwanza, nazlatu ahli sakina, kushushiwa utulivu, amani. Tuko pamoja? Tunakuwa na amani ambayo lau nje tungeikosa. Lakini chengine, wahafatu rahma, wahafatu malaika, tunazungukwa na malaika. Lakini chengine, tunafunikwa rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jengine, Allah anatutaja pamoja na hawa walionao huko juu. Allah yuko pamoja na nani? Tunatajwa mbele ya malaika sisi, na malaika wanapeleka ripoti kwa Allah, wapo waja wako waliosema ploti na fulani fulani, tunajulikana kwa majina sote sisi, fulani fulani fulani. Allah anauliza malaika, hivi mnafikiria kuacha majumba yao magodoro manene, majumba mazuri, mpaka wakaenda hapo kiloti kwa kwekundu, madirisha baridi na mambo mengine, shida nini? Wanasema hawa Rabbi wanahitaji pepo yako. Allah anawauliza, hivi wameiona ndio wakapata hamasa hivyo vyote? Wasema la, hawajaiona. Sasa mnadhani lau kama wangeiona ingekuwaje? Hawajaiona tu ni hiyo, wakawacha watu na nyumba nzuri hapa, watu na majumba mazuri hapa, lakini wamewacha wakaja garagara hapo kwa maskini hapa. Ukikaa hapa nafasi ndogo kama hii hapa, utaiona nyeupe hiyo, fika hapo waona, ndio utajua kama unarudi doti, lakini wapo. Sasa wangeiona unafikiriaje hapa? Naona wangepiga na za ziada, wangepiga na sita pia hapo hapo. Hivi hofu yao kubwa nini mpaka wakaamua kukaa hapo? Hawa wanachokiogopa moto ya Rabbi. Hawa wameuona umoto? Wala hawajauona. Basi tu. Sasa mnafikiri wangeuona ingekuwaje hapo? Sasa kwambieni hivi, aghfiru maghfura lakum qad budila sayiatikum wa hasanat. Waambieni simameni aliyekuwa mmesamehewa na mmebadilishiwa madhambi yenu kwa mema. Hatujipongezi. Lakini cha msingi tulinde ndimi, zinaweza zikatufelisha. Ukiona ulimwengu ni katika Ramadhani hivi, wa adami tadyi'i awqati sharufa bima la yufid, pakosekanwe muda wa maana ukatumika kwa mambo yasiyo faida. Yaani usije ukapata muda mzuri wa free ukautumia kwa mambo yasiyo faida. Jitahidi wasaa utakaoona huo ni muda wa free, utengeneze mambo yatakayokuletea faida. Kwa mfano kule nje watu wakiona pata muda wa free ndio unachezewa karata, ukachezewa bao, ukachezewa keramu, ukachezewa drafti, ukatazamiwa episode. Ili swala unakatazwa usijepata muda wa free wewe ukaona utumie kwa mambo yasiyo faida. Yaani Ramadhani kwa make time kweli kweli, ujihesabu kimatendo, usipatikana muda ukapoteza time. Kwa hiyo nitaka kusema kwamba tujitahidi kulima ndimi tu, ndimi tu ndani ya jengo hili, ndimi tu ndio zinatupatia max. Tuko pamoja? Maanake ukitumia ulimi utasema uongo, utasengenya, na mwingine atakuja, na mwingine atakuja, na mwingine.
Mara